Wilson Oruma katika statement zote ambazo amezizungumza ni namna ambavyo yeye kwake alimgusia Failasufi Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah Fei Toto kwa kile ambacho anakionyesha ndani ya uwanja. Tukimnukuu hapa akizungumza, anasema hivi kwake katika bara hili Afrika, Feisal ni mchezaji wa kipekee sana, sio tu kama mwanasoka, lakini pia anapenda utu wake kiubinadamu, ni mtu mzuri sana. Pia akagusia na vitu vingine ambavyo anavutiwa navyo kutoka kwa Feisal Salum Abdallah. Hapa ndo tunarudi kule ya kwamba kuna wakati unaweza ukawa bora sana Wilson, lakini nidhamu yako pia ikakuondosha katika ubora mkubwa ambao unaweza kuwa nao. Maana amegusia ubinadamu na utu mbali na kile ambacho anakifanya uwanjani.
Yeah. Yes. Yeah, amegusa kitu kikubwa sana kwamba coaches wengi, si ndio, wanaangalia beyond kipaji cha mchezaji, si ndio?
Sahihi.
Yaani ili kocha afike hatua asema, "Ah, bwana, nao uwezo wa kufanya kazi na Zuberi na as a team tukafikia malengo ambayo tumejipangia, si ndio?"
Ndio.
Unahitaji kuwa na mchezaji ambaye ana zaidi ya kipaji, kwa sababu kwenye football unaweza kukuta kila mchezaji ana kipaji, yani kipaji ikawa sio issue. Unakutana na hao wachezaji wengi, yani kila mchezaji ana kipaji, lakini ili kuweza kufanikiwa Esther, kipaji peke yake hakitoshi. Kipaji peke yake hakijawahi kutosha kumfanya mchezaji aweze kufanikiwa. Na unachokubali pia kutoka kwa Rulani, kwa sababu stori za Wydad za Rulani kumtaka Feisal hazijaanza wakati yuko Wydad, zilianza wakati yuko Mamelodi, si ndio?
Mamelodi, yes. Ndio.
Sasa hapa anazungumzia ubinadamu, si ndio? Personality ya mchezaji kwamba sasa despite ya kuwa na kipaji, lakini huyu mchezaji ni mtu ambaye tutaishi naye maisha ya kawaida nje ya pitch, si ndio? Sasa kama huyu mtu hana personality nzuri, tabia zake hazieleweki, sio binadamu mzuri, kwenye maisha nje ya pitch tutaishi namna gani? Atawezaje kudeliver? Kwa sababu mwisho wa siku tunasema kwamba kocha huwa haingii kwenye pitch, kocha huwa haingii kiwanjani. Sawa, kocha ana feed idea na falsafa zake kwa mchezaji, si ndio? Mchezaji ndo anayekwenda kufanya execution ya idea za mwalimu pale kwenye pitch, si ndio?
Kwenye kiwanja, yes. Ndio.
Sasa pia inategemea na mahusiano ya huyu mchezaji na kocha yako kwenye kiwango kipi.
Yapoje?
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe coaches wanakwenda beyond kipaji cha mchezaji. Kwa hiyo hii ni message pia kwa wachezaji wetu, si ndio?
Hakitoshi.
Namna ambavyo unajihendo mwenyewe, si ndio? Namna ambavyo unaendesha mambo yako, namna ambavyo unaishi nje ya mpira, si ndio? Unaishi kinamna gani? Hivi ni vitu vya muhimu pia ambavyo hao coaches wanaviongelea. Lakini amegusa kuhusiana na issue ya kipaji cha Feisal, na ukitaka upate ukubwa wa hiki ambacho Rulani amekizungumza, iweke hivi kwamba Rulani ameshinda ubingwa mara 7 mfululizo akiwa na Mamelodi Sundowns, si ndio?
Ndio.
Unamzungumza manake kocha wa ukubwa huo, sawa? Unazungumza kocha ambaye msimu uliopita ametoka kwenye nusu finali ya CAF Champions League, si ndio? Unazungumza kocha ambaye amecoach top talent barani Afrika, si ndio?
Nyingi.
Unazungumza kuhusiana na kina Teboho Mokoena, si ndio? Kina Themba Zwane, kina Gaston Sirino, si ndio?
Yeah.
Kina Bongani Zungu, hivi top talent.
Top top.
Hivi ni vipaji ambavyo Rulani alipata nafasi ya kuvifundisha.
Coach Marcel Allende.
Yes, kina Marcel Allende.
Hiyo kina Allende. Ah, balaa Marcel Allende.
Umeelewa? Sasa huyu mtu ambaye alipata nafasi ya kufundisha hivi vipaji, alafu anamzungumzia Feisal kwa upekee huu, that's when una realize kwamba kweli Feisal ni kipaji kikubwa.
Fundi. Yes. Kikubwa
Nao anafundisha watu kama kina Yahya Jablane akiwa na Wydad, si ndio? Hivi ndio unavyoweza kuiona kwa ukubwa hii kauli ambayo Rulani Mokwena anamzungumzia Feisal.
ambayo ameitoa. Hiki ambacho amekizungumza Rulani Mokwena kwa hapa nyumbani Tanzania tunakiona, Zuberi Mkalabuko. Hiki kipaji kikubwa ambacho Wilson anakikazia hapa, Rulani Mokwena anakikazia kuhusiana na Feisal, sisi kama nchi tunakiona.
Tunakiona ila hatukisemi kama tunavyotakiwa kukiona, kwa maana kutambua kile ambacho yuko nacho Feisal. Lakini kingine, zipo sababu. Unajua Feisal haya ambayo anayafanya Azam.
Na angekuwa anayafanya chini kidogo tu akiwa yuko Simba au Yanga, vilabu vikubwa, angesemwa zaidi ya kinachosema. Feisal msimu wake bora sana ni msimu wa sasa alikuwa na Azam msimu uliopita.
Yeah.
Wakati yuko Yanga kwa kiwango kikubwa nafikiri ilikuwa naona alikuwa anasema. Sababu ya kutokusema ni aina ya timu aliyokuwa nayo ya Azam. Ndio maana zikakuta huwezi kuona zile sifa zake na ukubwa huo alikuwa nao watu wakausema. Lakini Feisal Salum ni mchezaji miongoni mwa wachezaji wachache wa kizawa, tena akiwa anapanda. Mimi namfahamu Feisal tangu namuona anatoka Singida anakuja kucheza Yanga akiwa anapanda. Sababu kumbuka huyu yupo na kina Shishimbi. Sawa, anakuja kwenye timu. Anaikuta Yanga ambayo wachezaji wake wengi bachi yao moja wameondoka na wengine kwenye mpira kwenye karia hawapo, lakini Feisal anapanda kiwango. Na shida kwa wachezaji wengi wa Kitanzania ni mwendelezo wa viwango vyao.
Wa viwango, yes.
Feisal yupo katika sura hiyo na si kwa bahati mbaya. Kwanza ndio hicho ndio kusema personality. Unajua mpira ni zaidi ya kucheza wenyewe mpira. Personality ni kitu cha ziada. Maana yake unazungumzia silka na hulka. Ni mchezaji ambaye hata nyakati ngumu alituthibitishia ana firka nzuri na anaweza akakabili hulka yake. Kwa maana ni nini? Wakati alikuwa na mafanikio makubwa sana na hata kipindi kipata matatizo sana, bado aliweza ku maintain status yake na akarejea, akili ikarudi kwenye pitch. Sio kitu kidogo. Wako wachezaji migogoro tu iliwamaliza. Yaani migogoro tu.
Yeah, hawawezi kusettle mind zao kuweza kurejea kwenye ubora.
Akisha sababu kumbuka unapogombana na timu kubwa kama Yanga au Simba, umegombana na nchi.
Yeah, yes. Of course.
Huyu aligombana na nchi. Yeye alikuwa anashambuliwa kutoka kila kona, japo walikuwa wakijaribu kusema, lakini alikuwa kwenye kipindi kigumu sana. Ndio unagundua silka yake na hulka yake. Ndicho anajaribu kusema mwalimu Roland Mokwena. Pata utulivu, maana yake ile tunasema na ile emotional intelligence, uwezo wa kutulia, wa kutambua nyakati hizi napitia kipindi gani na ndakuwa ni weje. Hiyo ni moja ya sifa. Lakini ukirudi kazi yake kiwanjani, ni mchezaji ambaye energetic, ana nguvu, anaweza kutumika kwenye ufundi na nguvu. Ni wachezaji wachache sana ukamkuta anaweza akahimili nyakati zote ngumu. Anaweza kutumia mchezo wa nguvu, anaweza kucheza mchezo wa ufundi. Feisal Salum Abdallah. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye ana huo uwezo. Kubwa ni hilo ambalo umelisema tayari kwamba huwezi kumsikia akisemwa sana kwa sababu aina club anayochezea haijajitengenezea mashabiki na kuzungumzwa. Lakini pia haina sanaa ya kutengeneza wachezaji wake wazungumzwe. Unajua kuna wakati ziko timu zinazosio na fan base kubwa, ila zina sanaa ya kutengeneza matukio ya wachezaji wao. Zina sanaa ya kutengeneza character, kutengeneza characters. Azam sio wazuri sana kutengeneza character kupitia ibara zao mbalimbali. Unajua huyu angekuwa ni timu ambayo inaweza kutengeneza character nje ya kwamba Azam haina mashabiki wakubwa, wangeweza kutengeneza character.
Ingekuwa anatajwa tofauti sana.
Kwa sababu kuna wakati sio lazima utengeneze character, una mashabiki sana, ila unaweza kutengeneza kitu chako kikafanya kuzungumzwa. Feisal hajapata nafasi hiyo kubwa Azam.
Wilson, tukimweka Feisal hapa na viungo ambao tuko nao kwenye ardhi yetu ya Tanzania hapa, tukijumlisha pia hata wachezaji wa kigeni ambao wapo kwenye ligi yetu, tunaweza tukamtem Feisal katika kundi gani kwa upande wako?
Sasa kama Rulani Mokwena anazungumza barani Afrika, sababu
Maana yeye amegusia Afrika nzima.
yeye anazungumza issue ya Afrika, sio Tanzania.
Ya Afrika. Okay.
Yeye anazungumza issue ya Afrika kwamba hiki ni kipaji maalum.
Maalum barani Afrika,
So umeelewa? Barani yaani Tanzania tushatoka.
Okay.
Si ndio? Yaani barani Afrika tunazungumza.
Unajua kwa nini unajua kwa nini pia nimeuliza hili Wilson? Kuna mijadala mingi pia ambayo inaendelea hapa nyumbani Tanzania, hususan kwenye idara hii ya viungo ambayo inachezwa. Wapo ambao pia wanaamini, unajua kila mmoja ana jicho lake la kuona, lakini kila mmoja pia ana mahaba yake. Yaani kuna wakati kuna jicho la kitaalamu linaingia, lakini kuna mahaba pia yanaingia ndani yake. Na ndio maana nikarudi kuliuliza hili ya kwamba tukimweka Feisal kwa hapa nyumbani Tanzania, tunamweka katika fungu gani? Yaani tunamtem katika aina gani ya viungo ambao tuko nao hapa katika mpira wetu? Maana wapo ambao pia wanaona Feisal just kiungo tu kama viungo wengine tu wa mpira ambao tuko nao.
Ndio maana nikasema Zuberi pale mwanzo aligusia sababu kwanza ya aina ya timu ambayo Feisal anachezea, lakini Esther, najua wakati mwingine shabiki ataendelea kuwa ni shabiki tu na nafasi yake na mahaba yake na mapenzi yake, si ndio?
shabiki tu na nafasi yake
Lakini Feisal sio kiungo wa kawaida na watu wengi wameshawahi kulisema hili, si ndio? Na unajua sometimes inawezekana mtu mzuri wa kumzungumzia na ukaelewa vizuri mchezaji mwenzake ni mchezaji mwenzake, si ndio? Au coaches wakizungumza, si ndio?
au wachambuzi sisi tukizungumza
Au wachambuzi wakizungumza. Yes. Khalid Aucho amezungumza kuhusiana na Feisal,
Yes.
si ndio? Khalid amezungumza kuhusiana na Feisal kwamba tumpe heshima ambayo anaistahili, ni mchezaji ambaye mzawa mwenye kipaji kikubwa.
Nakumbuka ndio. Kipaji kikubwa sana.
Na ya kuongeza, Feisal hawezi kuonekana kwa mashabiki.
Feisal anaweza kaonekana kwa wapenzi wa mpira.
Yaani
Mpenzi wa mpira anapenda mpira na uwezo wa wachezaji ndani. Shabiki anataka walengo.
hapo sasa kuna utofauti Mkalaboko.
Yuko tofauti kati ya mpenzi na shabiki.
Na shabiki.
Shabiki anamwangalia mchezaji anayecheza kwenye timu yake.
Okay.
Ndio maana hapa sisi tukichanja Simba utatukana mpaka asubuhi. Ukichanja Yanga utatukana, unachosema kweli utatukana mpaka kesho, kwa sababu wale ni mashabiki.
Ndio. Yeah.
Lakini mpenzi anajua unachokisema. Shabiki anakasirika. Feisal, wapenzi wa mpira, wanaofahamu mpira, huwezi kumwandarate Feisal. Kwanza moja ya kitu ambacho wewe nafikiri tumalizia kwa sababu nakuja kama nimeichukua hoja yake. Moja ya kitu ambacho unaweza kufahamu kwa nini Roland Mokwena anamtaja Feisal. Feisal ndio anayemkimbiza Aziz Ki. Na hao wote ni African top players sasa hivi.
Okay.
Sasa hivi ukisema wachezaji wa Kiafrika wanapata kwa timu zetu kubwa na Feisal yuko huko. Sasa sio kitu kidogo kwa hakika.
Sawa Wilson, malizia mada yako ambayo amekukata.
Yes, amegusia hapa, amemgusia Rulani, lakini tuna pia story ya nani, ya kocha Emmanuel Amunike,
Na wakati ule
Wakati ule
kocha wa zamani
wa Taifa
wa Taifa
wa timu ya taifa Tanzania, Taifa
Stars
Stars, yes.
Stars, alitueleza hapa.
na ni mchezaji bora wa dunia. Fikiri wakati fulani bora kwa ubora wa dunia.
Unajua sasa imagine Emmanuel Amunike amecheza Barcelona, si ndio?
Ndio.
Anajua what it takes. Yaani anajua inahitajika kiasi gani, si ndio, kwa mchezaji kuwa na nafasi ya kucheza FC Barcelona.
Kitu gani?
Lakini alisema hapa kwamba kwa talent anayoiona kwa Feisal ni mchezaji ambaye anaweza kucheza hata FC Barcelona.
Okay.
Umeelewa? Lakini sisi hapa Tanzania, sisi hapa Tanzania tukaanza kuzomea.
Anaweza, watu waelewe, anaweza. Hiyo bwana. Alafu tunajua
Yaani hata hapa Wilson tu alipotamka na kuna mtazamaji pia pengine akaguna
wanakasirika. Sasa ile tunasema roho mbaya ni moyo mgumu.
kama hivyo.
Roho mbaya ni moyo mgumu.
Okay, yes.
Si umeelewa? Kwa hiyo hiyo peke yake inatosha. Hata mtu mwingine, yani shabiki akisema kingine, shabiki tutamwacha na vitu vyake. Lakini Emmanuel Amunike, Rulani Mokwena sasa anazungumza. Na nikwambie, nikupe taarifa sasa.
Ndio, nipe
Baada ya mechi dhidi ya Wydad, si ndio? Rulani amekaa almost nusu saa anazungumza na Feisal.
zaidi ya nusu saa
Yes, almost nusu saa anazungumza na Feisal.
na Feisal.
Si umeelewa? Again, hii inakuonyesha ni namna gani huyu kocha anamuappreciate, anamkubali Feisal, si ndio? Na anazungumza kuhusiana na uwezekano wa Feisal kucheza Wydad.
Okay.
Sawa, anamuuzia project yake, anasema anamuona akienda kumsaidia kwenye harakati zake, kwenye harakati za Wydad. Ndio Wydad mwakani wanakwenda kucheza Club World Cup.
Ndio.
Si ndio? Kombe la dunia la
Ndio
La
vilabu.
vilabu.
vilabu, ndio.
Wydad wapo.
Wydad wapo wanakwenda kushiriki. Kwa hiyo kocha anamwambia Feisal na kuona.
Tunaweza tukawa na hii safari pamoja.
Yes.
Wow.
Anamwalika kwenye safari.
Hii ni kubwa sana kwa upande wa mchezaji Wilson pamoja na Zuberi Mkalaboko, lakini kwa kiasi gani ambavyo hili linaweza likafanikiwa, yaani kwa namna gani ambavyo Feisal kwa hivi sasa pengine anatakiwa kujituni kuhakikisha kwamba hili jambo ambalo lipo mkononi mwake lisije likapita pia kama upepo.
Awe na ndoto za mafanikio ili akacheze Wydad. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kumfanya Feisal akafanikiwa. Unajua kuna wakati wachezaji hoja sio ofa na klabu kubwa. Kuna mwingine anaogopa mazingira ya kwenda kuyakuta klabu kubwa. Hali ya ushindani klabu kubwa wapo. Nakumbuka alikuwa ni mwisho wa Harfan Ngasa. Alitoroka nafikiri, ilikuwa Sudan Marehe. Akajificha Bagamoyo, sio akarudi kucheza Yanga. Wakati huo ni kwamba watu wanaogopa kwenda kucheza vile vilabu vingine kwa sababu ya hali ya ushindani.
Yeah.
Sababu kuna watu wanaweza sikuvumilia. Unaweza kukuta naye hiyo ikawa muathiri, lakini sidhani kwa Feisal na personality yake ninavyomuona, kama alivyosema Ronald Mokwena, ni wakati sahihi sasa kama atahitajika kwenda kucheza Wydad. Kwa nini? Sio kwa sababu yake tu, ni hata mahitaji ya Watanzania wengi kwenda kuwaona wachezaji wetu wanaenda kwenye hayo majukwaa ya kimataifa ambayo mara kadhaa tumekuwa tuwaona. Zikitokea nafasi waende kupambania changamoto. Na kuna wakati sio maslahi sana, ni nafasi ya kupambana kwa ukubwa, uwe inadhalisha maslahi baadaye.
Na hapo nikuongezee Zuberi. Kwenye issue ya wasiwasi wa Feisal kuchukua changamoto ya kwenda kushindana kwenye stage kubwa.
Mazingira.
Kwa maana kwenda kuwa risk taker kwamba sasa ngoja niende nikapambane.
Yani ni kutoa huo wasiwasi, nikwambie Feisal yuko tayari.
Huyu Huyo sasa ndo unajua Wilson akizungumza kitu kuhusiana na Feisal tulibebe na tumwamini.
Kwanza ana anwani lazima tumpe.
Ana connection yake.
Feisal ni rafiki yake.
Ndio maana nimesema yani tumwamini Wilson.
Kuna wakati ni mtu ambaye mnashare
Yes, wana share, yuko tayari.
Sasa yuko tayari.
Yuko tayari.
Yuko tayari. Nikaondoa huo wasiwasi.
Na tukitazama pia kikosi hiki cha Wydad, Wilson, tunamuona kama dili litakamilika kwa hiki ambacho kinazungumzwa, kama Feisal ataelekea huko Wydad, tunaiona nafasi yake ndani ya kikosi na tunamuona akienda kusheni huko.
Yuko tayari. Kwa sababu kocha ndo anamtaka.
Namtaka.
Si umeelewa?
Okay.
Yes, kocha ana mpango wake, ana plan yake. Si ndio? Sasa kwenye ile plan ya kocha kuna kisehemu cha Feisal kiko pale.
Kipo pale. Yaani kama unavyoenda hoteli, utatoa chakula ndio mletee pilipili. Chakula kipo, mimi nataka pilipili.
Na kuongeza kwenye hilo, kwenye kuzungumza kuhusiana na mentality ya mchezaji.
Na mchezaji.
Kwanza ukitaka upime hilo ni uwezo wa Feisal kuondoka Yanga na kwenda kucheza Azam.
Azam.
Unajua kwa wachezaji wa Kitanzania ndoto zao nyingi
Ni kucheza Simba
Ni
ni kusema
na Yanga.
kucheza hivi vilabu vyenye majina yao.
Simba Yanga, yeah.
ni kucheza Kariakoo. Anajiona akifika Kariakoo maisha yameisha.
Amemaliza.
Unaelewa? Lakini huyu ni mchezaji ambaye amekwenda Yanga Afrika, si ndio? Ametoka Yanga amekwenda Azam.
Ameenda Azam.
Na kuongeza hapo Paulson, na sio alitoka kwa ajili ya fedha tu. Na kipaji chake kaenda kudisplay.
Yes.
Wapo wachezaji walitoka Yanga au Simba kwenda Azam, tulishangaa. Nani amemsahau Sengano Messi?
Ramadhani Singano.
Lama.
Ndio akaenda kuziekea huko na kapotea siku hapo siku hizi. Maana yake huyu katoka kaenda kupambania na yuko kule kila mtu anajua.
Kuna muda alienda TP, ilielezwa.
Kuwasha.
Kaenda kukiwasha na kila mtu anajua huyu kumbe ana vitu vyake.
Na kumbe hivi vitu vinawezekana. Yaani vinawezekana kwa walio tayari.
Kwa walio tayari, lakini kwa walio tayari, kwa walio tayari.
Tusiseme tu vinawezekana, kwa kuna
Kwa walio tayari.
Yes, yeah.
utayari pia unahitajika. Maana unajua kuna watu ambao wana dream ya kwamba mimi ili nije kuwa mkubwa ni lazima niende nikapite Yanga, niende nikapite Simba. Akiondoka pale kila kitu kinazima. Kumbe inawezekana hata kama ukapita Simba ukapita Yanga, still ukaenda
Ukaenda kuupigia huo.
Uone kama daraja.
kunyoosha uone kama daraja.
Daraja.
Yes, kwamba sehemu nitapita.
Tunaweza tukachukua kidogo, of course huu si sawa na Feisal, lakini tunaweza tukaweka kama mfano wakati ule ambao Mtiba anatoka pia anaenda Geita, anauwasha tena moto, anarudishwa tena kwenye vilabu vya Kariakoo.
Wakubwa wanamuona.
So hivi vitu vinatokea. Wapo ambao wanaamini wakishatoka Simba Yanga maisha yameisha ya mpira.
Unakumbuka safari ya Mbwana Samatta?
Yeah.
Samatta, unakumbuka Simba wakati wamemsajili?
Aligomea kuchezea timu.
Aligoma kucheza Simba na akawaambia siji Simba mpaka munitimizie mahitaji yangu.
Walimwahidi gari sio wakati huo.
Sawa? Walivyomtimizia mahitaji kwenye dirisha dogo ndio wakati Samatta ameenda kujiunga na Simba.
Ndio.
Lakini sasa hiyo iweke kwa mchezaji mwingine. Yaani Simba amekuja na kutaka hapo unagomea Simba.
Kwa mchezaji mwingine. Unawagomea Simba. Hebu niambie. Na mtu huyo katoka kucheza African Lyon. Unajua kuna watu special wapo na
Na bado unaigomea Simba.
Amegomea Simba.
katika nchi hii watu special wapo ni Samatta na mtazama na Feisal.
Yeah. Na Feisal. Yaani unatoka Yanga unamgomea unaenda.
Unatoka Yanga au Simba unakwenda kucheza Azam.
Yes.
Na hii president ituzwe hii.
Hebu ikazia tena mkalaboko kama sijaifunga.
Nasema katika nchi hii wachezaji walioonyesha kujitambua kuna Samatta anatoka African Lyon, anawagomea kucheza Simba kwa kuwa hakutimiza matakwa yake ya kimkataba. Feisal anatoka Yanga anakwenda kucheza Azam, lakini nje ya kuonyesha mahitaji yao nje ya uwanja, kiwanjani wamefanya yale wanayotakiwa kufanya, na hizo hizo timu za kawaida na hizo timu kubwa zilizoonekana na kila mtu kaheshimu, akiwemo Feisal Salum.